Tangawizi ni moja ya kiungo cha mizizi ya mti ambacho wengi tunakitumia kuongeza ladha ya chakula. Pia tangawizi unaweza kuitumia kama tiba ya matatizo mbalimbali ya kiafya kwa sababu ina virutubisho muhimu kwa afya ya binadamu. Unaweza kuitumia tangawizi kwa tiba ya kichefuchefu na kutapika, tiba ya maumivu ya tumbo wakati wa hedhi kwa wanawake, maumivu ya mifupa na viungio vya mwili, tiba ya kisukari na maumivu ya kichwa. Kuna faida nyingine nyingi za kutumia tangawizi kwa afya ya binadamu. Link ipo kwenye description hapo chini kama utapenda kufahamu zaidi. Kabla ya kutumia tangawizi ni vizuri ukazifahamu tahadhari hizi. Kama utaitumia kwa kuitafuna, hakikisha unatumia kiasi kidogo cha tangawizi kisichozidi gramu 1 kwa siku. Ikiwa utaitumia kwa wingi, tangawizi inaweza kusababisha kiungulia, kubeua, kuharisha na matatizo mengine ya tumbo. Ni vizuri kuitumia tangawizi kwa kuchanganya kwenye chai, vinywaji au vyakula vingine ili kuepuka matumizi ya tangawizi kwa kiwango kikubwa. Kwa wajawazito pia tangawizi inashauriwa kutumiwa kwa kuchanganya na vyakula vingine. Pia unaweza kuitumia tangawizi kama tiba ya kichefuchefu na kutapika kipindi cha ujauzito. Tangawizi inaweza kuongeza hatari ya kuvuja damu nyingi, hivyo kuna baadhi ya wataalamu hawashauri matumizi ya tangawizi siku chache kuelekea kujifungua au kufanyiwa upasuaji. Ni muhimu kusitisha matumizi ya tangawizi wiki 2 kabla ya kwenda kufanyiwa upasuaji. Kwa mama wanaonyonyesha, salama kutumia tangawizi kwa kuichanganya na vyakula vingine. Epuka matumizi ya tangawizi kwa wingi kwa sababu hakuna tafiti za kutosha zinazoonyesha usalama wa tangawizi kwa mama anayenyonyesha. Matumizi ya tangawizi kwa wingi pia tafiti zinaonyesha kuwa inaweza kuchochea matatizo ya moyo kwa wenye magonjwa ya moyo.
Asante kwa kuifuatilia chaneli yetu. Kama una swali, maoni au ushauri, niandikie kwenye comment hapo chini, na kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zinazofuata.